Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na mtu wa Mungu unayenisikiliza leo, ninataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari yako ya kumtafuta Mungu, lakini pia kuhitaji kuwa mtu wa tofauti na anayempendeza Mungu. Sasa leo nataka nikufundishe tabia 8 zinazoharibu utembeaji wako na Mungu. Tabia 8 hizi zitaharibu uhusiano wako na Mungu. Bora ziache haraka, kwa sababu Wakristo wengi kwa sababu ya kushindwa kujua wamejikuta wanamweka Mungu mbali bila kujua, wamejikuta hawamtumikii Mungu, wanawatumikia wanadamu bila kujua, wamejikuta wanawaamini wanadamu kuliko Mungu bila kujua, lakini pia wamejikuta wakishindwa kupata matokeo ya kimungu kwenye maisha kwa sababu ya kutojua. Maandiko yanasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia. Sasa hivi vitu 8 mimi nakushauri vizingatie na viache haraka, vitakusaidia ili uweze kuboresha uhusiano wako na Mungu na ili Mungu aanze kuonekana kwenye maisha. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri kiache ni tabia ya uvivu. Hii ina maana gani? Ni kukosa kufanya lile lililo sahihi. Unashindwa kutenganisha baya na jema. Uko tayari unajua kabisa nahitaji kuomba, lakini huwezi ukaomba. Nahitaji kufunga, lakini siwezi nikafunga. Ninapitia changamoto, nimeota ndoto mbaya, nahitaji niombe ili niharibu ile mipango, lakini unashindwa. Upo unataka kuanzisha biashara, unapitia hali ngumu, baada ya kuomba uko tayari tu kuacha tu na kurelax na kusema litakalo kuwa na liwe. Ukisoma Mathayo 25 mstari wa 21 na 23, anakuambia hivi kwamba vema, mtumishi mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingawa katika furaha ya Bwana wako. Unaona kitu kicho. Kwa huyu ukisoma hiyo Mathayo 25, 21 na 23, kwa sababu ya kufanya kazi vema akaja akapandishwa, kwa sababu ya kutokuwa mvivu akapandishwa. Lakini pia ukisoma Mathayo 25, 26 na 28 anakuambiaje? Mwovu na mvivu. Unapokuwa ufanye kazi, kwa sababu ukifuatilia vizuri, yule aliyepewa talanta moja, alipopewa talanta moja akakataa kuizalisha, ina maana akanyang'anywa ile, akamwambiaje? Wewe mtumwa mwovu, umejuaje kwamba mimi napanda nisikovuna, navuna nisikopanda? Kwa nini hukuwapa watu wa riba wakaizalisha hiyo pesa, wewe ukaenda kuichimbia? Kwa hiyo kumbe uvivu ni kitu ambacho Mungu anakikataa, na Wakristo wengi sana tumejikuta ni wavivu, ndio maana tunaishi maisha yasiyompendeza Mungu. Lakini pia nataka nikufundishe kitu cha pili ni tabia ya mazoea. Watu wengi wa Kristo tuna tabia za mazoea. Yaani tunahisi kwamba kwenda kanisani ni mazoea, kutenda dhambi tu ni kawaida, kuishi maisha ambayo hayafai ni kawaida. Lakini dhambi hazizoeleki, mambo mabaya hayazoeleki. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa 16 na wa 17, akasema hivi, mwanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Unaona, mwanadamu, sisi wanadamu, kipindi kile alivyomkataa Sauli, kwa akasemaje? Sisi wanadamu huwa tunatazama sura ya nje, lakini Mungu yeye hawezi akaangalia sura ya nje, anaangalia kile kilichoko moyoni mwako. Kwa hiyo tunapoenenda kwa mazoea kwamba tumezoea mtu akiwa hivi basi ni sahihi, hapana, lazima urudi kiroho zaidi ili upate majibu ya kimungu. Lakini kitu cha tatu ni tabia ya ujinga au tuseme ni upumbavu. Ndio maana kwenye maandiko sana amekataa ujinga, kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ujinga ile sio kusema ni tatizo, I mean sio kusema kwamba ni tusi, hapana, ila ni kutokuwa na ufahamu juu ya kitu fulani, kutokuwa na uelewa juu ya kitu fulani. Ndio maana akasemaje, watu wangu hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Ina maana usipokuwa unajua na ufahamu, haulijui neno, utatembea gizani. Kila utakachoambiwa na mtumishi, kila utakachohisi umetabiliwa, utakiona ndo hicho hicho, Hata kama ni kitu cha kutishia, kukuharibia, kukuvunja moyo na kutengenezea hofu, utaenda nacho mwisho wa mwisho utajikuta hofu ndo itakuwa. Au utaanza kujikuta sasa, kwa sababu umeshatabiriwa juu ya mtu fulani, labda ni mbaya wako. Sasa utajikuta unatoka kiroho unaenda naye kimwili, unaanza kumwogopa au unaanza kupambana naye au kumchukia. Sasa hiyo njia ya utabiri wa hivyo hautakusaidia. Unachotakiwa ni kujenga imani. Mungu amesemaje juu ya maadui? Mungu amesemaje juu ya watu wanaotunenea mabaya? Mungu amesemaje juu ya watu wanaotaka kutuangusha, maadui zetu? Tuwaombee na kuwabariki. Tusiishi maisha ya kuwabeba wanadamu, tumtegemee Mungu. Japokuwa tumepita kwenye bonde la mauti, tusiogope. Kwa hayo yote ni ufahamu wa kiroho ambao utakusaidia. Mungu anakuambiaje? Samehe na wewe usamehewe, lakini watu wengi hatusamehi. Kwa hiyo hiyo ni kutoelewa. Mungu anasemaje kwamba kumwombea adui ni kumkokea makaa ya moto kichwani, lakini kumwombea mabaya ni kuhukumu ambako na wewe utahukumiwa. Lakini watu wengi tuko tayari tuandike majina, tuwaombee mabaya maadui zetu au tuwanenee mabaya maadui. Sasa hiyo haitosaidia wala haitokujenga kuishi katika njia inayompendeza Mungu. Lakini kitu cha nne ni tabia ya kutowajibika. Wanadamu wengi sana, Wakristo wengi sana hatuwajibiki linapokuja swala la Mungu. Tupo tunaenda kwa mazoea. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya pili, Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 13 hadi 15, anakuambiaje? Kwamba jitiini chini ya kila amri ya wanadamu kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni kwa mfalme aliye mkuu zaidi au kwa watawala kama wale waliotumwa naye, ili kuwaadhibu watenda mabaya na kuwasifu watenda mema. Maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kwamba kwa kutenda mema mpate kunyamazisha ujinga wa watu wapumbavu. Kwa ukitenda mema kwenye maisha, jua Mungu anakupa, anakuheshimisha kwa sababu umekuwa umewajibika kiroho, umetimiza wajibu wako kiroho. Ndio maana pia ukisoma Mhubiri 5:2 anakuambia kwamba usiwe na haraka kwa kinywa chako, wala moyo wako usiseme neno lolote kwa haraka mbele ya Mungu. Kwa lazima uwe tayari kuwajibika. Lakini pia Warumi 5:17 inasema kwamba uasi wa Adamu ulisababisha kifo cha wengi, lakini utii wa Kristo msalabani ulitoa njia ya kila mtu kurudi nyumbani mwa Baba. Unaona, kumbe unapokuwa unawajibika, Yesu Kristo kwa sababu ya kuwajibika na kukubali kusikiliza sauti ya Mungu aliyomwelekeza, watu wengi tumepona. Na wewe umewajibika nini kwenye maisha? Ukijichunguza, ni vitu gani ambavyo umeshawajibika navyo? Vitu gani? Lakini cha tano ni tabia ya kukata tamaa. Nataka nikwambie, hakuna namna yoyote utaweza kumwona Mungu kwa kukata tamaa. Hakuna namna yoyote utaishi maisha ya furaha hapa duniani kwa kukata tamaa. Ndio maana ukisoma Yohana 16:33 anakuambia hivi kwamba ulimwengu mtakuwa na dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu anawaambia kabisa kwamba hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Mungu anasema ukweli, Yesu akasema ukweli. Anajua duniani hapa kuna dhiki, ni kweli. Sasa hivi watu wengi ukifuatilia, shetani anawatumia watu kwa sababu ya dhiki, kwa sababu ya umaskini, kwa sababu ya hali ngumu. Huko tayari uziache njia za Mungu, unahisi ndo naenda kupata utajiri, lakini kumbe unajichelewesha na unajiunga kwenye kitu ambacho kitakuangamiza. Lakini ukijua kweli, ukaanza kupata mafundisho ya kukujenga kuwa tajiri, kukujenga kuishinda dhambi, kukujenga kumjua Mungu zaidi, na kupa uhakika chochote kile ambacho kilikuwa kinakuua kinaanza kukubariki na kukufanya ufanikiwe kirahisi. Lakini pia Mungu amesema, ukisoma kitabu cha Timothy wa pili mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 12, anakuambia hivi kwamba mwamjua yule ambaye alikuwa amemweka tumaini lao. Kwa Yesu Kristo amewekwa kama tumaini letu kuu. Kwa hiyo unapomtumainia bila hofu, jua hapo Mungu atakusaidia. Lakini pia ukisoma Luka 11 mstari wa 9 hadi wa 13 anakuambiaje? Kwa hiyo nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafungulia. Je, kama mwana wenu akiomba mkate kwa baba yake, kati yenu mtampa jiwe? Au akiomba samaki mtampa nyoka?
Mtampa, au akiomba samaki mtampa nyoka badala ya samaki, au akiomba yai mtampa nge? Ikiwa basi ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu wale wamwombao? Kwa mimi nataka nikwambie leo, mwombe Mungu atakupa Roho Mtakatifu. Unachotakiwa wewe ni kutokata tamaa. Watu wengi tunapoomba tukaona kama hatujibiwi, tunaanza kukata tamaa, tunaanza kuchoka. Lakini ukizimia na kufa moyo, ina maana hapo umesha kuwa si mtoto wa Mungu tena, unajitenga na Mungu. Maombi yangu kwa Mungu leo, akujaze Roho Mtakatifu, uwe na nguvu, uwe na hamu ya kuomba. Mungu azidi kukubariki na kufungulia milango ya mafanikio. Lakini kitu cha sita, tabia ya kulinganisha. Watu wengi huwa tunajilinganisha na watu wengine. Tuko tayari kama ni wahudumu tujilinganishe na huduma nyingine, lakini tabia ya kujilinganisha, ina maana hiyo si ya Mungu, kwa sababu kila mwanadamu amepewa kipawa chake na kila mwanadamu ameitwa kwa neema yake. Huyo anatenda miujiza, lakini huyo anahubiri. Kupitia kuhubiri anafungua, kwa sababu kinachofungua ni neno la Mungu. Kinachofungua ni neno linapotoka. Unabii ni neno la Mungu, sio kauli au hisia za mtu mwenyewe. Kwa hiyo muda mwingine mhubiri au mtabiri si mpaka awe na maono ya kuona kinachoendelea kwenye maisha yako, lakini kupitia neno la Mungu, kwa sababu amepewa hiyo neema, akitamka linakuwa limeshatokea. Na mimi dakika hii natamka kwenye maisha yako kwamba chochote kile kilichokuwa kinafanya ujilinganishe na wengine kimeshaondoka. Mungu anaenda kukupa vipawa vya hali ya juu na hakika unaenda kumtukuza Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ukisoma hapa, nataka nikuoneshe kitu. Ukisoma kitabu cha Luka Mtakatifu mstari wa 11 na 12 anakuambiaje kwamba e Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyo mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, ninatoa zaka mali yangu yote. Ndugu yangu, unaona maombi ya Farisayo huyo. Kwa hiyo maombi haya ya kuanza kujilinganisha na Mungu, mimi sio kama mtu fulani, mimi si kama mtumishi fulani, mimi si kama jirani yangu. Wewe unajihesabia haki, unajiona wewe uko bora, unajiona huduma yako ndo iko vizuri, unajiona wewe ndo unamjua Mungu zaidi na wengine hawafai. Mazingira ya hivyo ina maana yatakufanya Mungu aondoke kwako na asikujibu. Ila yule anayejishusha atakwezwa, lakini yule anayejikweza ina maana atadhiliwa na kushusha. Kujifunze hicho kitu kitakusaidia kwenye maisha. Lakini pia ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 20 anakuambiaje kwamba hakuna hata mmoja wetu anayetii sheria ya Mungu kikamilifu, ambayo ina maana kwamba sisi sote tunapungukiwa na matarajio yake. Kwa sisi sote hatujakamilika. Kwa hiyo hutakiwi kujilinganisha na kujihesabia haki hata siku moja. Unachotakiwa ni kuzidi kuomba neema ya Mungu ili izidi kukusaidia. Lakini cha saba, tabia ya kutojali. Watu wengi, Wakristo wengi hatujali. Kwanza hatujali sauti ya Mungu, hatujali watu wengine. Tunaishi maisha ya ubinafsi, tunaishi maisha yasiyompendeza Mungu. Tunapopata taarifa, tunapoota ndoto au tunapofanya kitu chochote au tunapoona maono au tunaposoma maandiko, hatujali kile kitu tunachokuwa tunafundishwa, kitu ambacho hakiwezi katupa matokeo kwenye maisha. Ndio maana ukisoma Mathayo 9:31 inakuambia wazi wazi kwamba mara tatu kitabu cha Mathayo Yesu anaelezwa kuwa na huruma kwa mahitaji ya kimwili ya watu wanaomzunguka. Kwa Mungu anaona huruma kwa wale watu. Unasema kwamba Yesu akawahurumia, akawa tayari kuwafundisha na kuwasikiliza. Ndio maana ukisoma kitabu cha Waefeso 2 Waefeso sura ya 2 mstari wa 4 na wa 7 anakuambia hivi kwamba Mungu ambaye ni mwingi wa rehema, kwa ajili ya pendo lake kuu alitupenda nalo hata tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, muokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatufanya kuwa hai pamoja na Kristo. Tuketi pamoja katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika nyakati zijazo aoneshe wingi wa neema yake upitayo kiasi kwa wema wake sisi katika Kristo Yesu. Unaona hicho kitu. Kwa hiyo tabia ya nane na ya mwisho ni tabia ya kudharau. Watu wengi tunadharau, tunakataa mamlaka ya Yesu, kukaribisha hukumu ya Mungu kwenye maisha.
Unapokataa mamlaka ya Yesu, unapokataa kumkiri Kristo kwanza kutawala maisha yako, ina maana hapo umeshakaribisha hukumu ya Mungu kwenye maisha. Ukisoma Marko 12:9 anakuambia hivi kwamba atakuja na kuwaangamiza wakulima wa mizabibu na kuwapa wengine shamba la mizabibu. Hii ina maana gani? Ulishawahi kuona umepewa kazi ya Mungu ili ukahubiri Injili au ukamjue Mungu, lakini tabia ya huyu ataniambia nini? Huyu anasema nini? Yeye kwani ni nani? Lazima ufikie hatua uwe tayari kutii ile sauti ya Mungu ambayo itakusaidia kukujenga. Japo sasa sauti ya Mungu haipo tu kwenye mafunuo, ila sauti ya Mungu inapatikana kwenye maandiko matakatifu. Sauti ya Mungu sio mtu tu aje akwambie nimeota ndoto 1 2 3. Msikilize, lakini chunguza kwanza. Ndio maana maandiko yameweka wazi kwamba zijaribuni roho, usiamini kila roho, kwa sababu kuna nabii wa uongo, kuna watu wengi wanadanganya. Kwa Wakristo wengi linapokuja swala la imani, tunakuwa ni watu ambao tunaendeshwa, tunakuwa watumwa. Hatutaki kulizon. Nataka leo nikwambie usikubali kuwa mtumwa. Ukiona upo unanyanyaswa kiimani, ndugu yangu, maandiko matakatifu yapo. Soma Biblia takatifu, tafuta eneo ambalo utahudumu, utakuwa na amani, lakini focus kubwa iwe ni kwenye maandiko matakatifu. Japo sikufundishi uwe mkaidi, japo sikufundishi uwe mkaidi wa neno la Mungu, lakini nakufundisha uwe jasiri na kuweza kujaribu roho na kupata njia sahihi ambayo utamwamini Mungu na kumtukuza Mungu kwa roho na kweli. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching. Nataka tuombe sala hii. Mungu mwema, Mungu mwaminifu, Mungu mfalme, Baba yetu wa mbinguni, naomba ukawagusa watoto wako. Najua wanapitia kipindi kigumu kwenye maisha ambacho kwa sababu ya baadhi ya tabia zimekuwa zikiwazuia kukujua, kukupendeza, lakini kukuelekea wewe. Naomba ukatume Roho Mtakatifu kwa kila mmoja anayefuatilia na ambaye hatafuatilia. Baba mwema na mwaminifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ukawafunike kwa damu yako ya thamani, ili wakaokolewe, wakakujue wewe na kukunyenyekea wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wote tuseme amen. Mtu wa Mungu, nataka nikushirikishe baraka za Mungu, kwa sababu baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani na huzuni. Baada ya mafundisho ya muda mrefu, Mungu mwenyewe akasemaje kwamba watu hawa mbona hawashirikishwi baraka? Kwa sababu kutoa ni moyo wa mtu ambapo anakuwa anahitaji kukuza huduma ya Bwana, kufika mbali, kufika mataifani kote. Tunapokuwa tunahudumu hivi, tunasambaa na tunapokuwa tunahitaji kuenea duniani kote, ili injili ya Mungu ienee, kuna watu lazima wajitoe kwa ajili ya injili, na Mungu amebariki na akasema atakayejitoa kwa ajili ya injili basi atapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Na mimi nataka hii baraka isikupite. Sikulazimishi, ila Mungu akikugusa na ukaona ni vyema ili injili ya Mungu izidi kupanda, injili ya Yesu Kristo izidi kuwafikia watu wengi hapa duniani, basi utachangia, utakuwa tayari kuhusika ili na wewe uhusike kwenye injili, kwa sababu maandiko yanasema kwamba atakayejitoa kwa ajili ya injili atapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Unaweza usiwe na nguvu ya kuhubiri au usihubiri, lakini unapojitoa kwa ajili ya injili, jua Mungu anakubariki na kufungulia malango kila mahali. Mungu akubariki, Mungu akufungulie malango. Namba yetu iko pale juu inaishia 95, jina ni Johaness John. Mungu akubariki na kukuzidisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.